Kila Mtanzania afanye kazi ili tuweze kuondoa au kukuza uchumi wa nchi yetu na kuondoa ulalamishi ambao sio na sababu. Malengo hayo, malengo ambayo wameyapitia vijana hawa kwa ujumla wake yameweza kufikiwa katika muda wa miezi 12, na pia kuna mambo muhimu ambayo ni uvaaji mzuri na tabia nzuri za kijeshi, usafi wa hali ya juu wa mwili, mavazi, mahali pa kulala na mazingira yote kwa ujumla. Walikuwa wachoki kutoka kwenye kazi ngumu, lakini walikuwa wanaweza kuangalia usafi sehemu wanapolala nzuri kuliko tabia za kuiga. Vijana huwa wana utamaduni gani? Mwenendo mzima wa kozi. Vijana wa Mujibu wa Sheria waliripoti kosini idadi 1591, wavulana wakiwa 1033 na wasichana wakiwa 558. Waliofanikiwa kuanza mafunzo ilikuwa idadi 1587, kati yao wavulana 1024 na wasichana 553. Wengi hawakufikia viwango vya kumaliza nyumbani au mashuleni kabla ya kuanza mafunzo. Idadi walikuwa 4 na utoro wa 10. Ni vyema Tanzania wakatambua kuwa vijana wanapokuwa JKT hawakuwa kama walivyo Watanzania wengine kokote waliko. Kwa muda wote walikuwa hapa, walipata fursa ya kujua matokeo yao ya mitihani ya kikosi. Walipata habari ajili ndani ya nchi na nje ya nchi. Nyinyi wenyewe mmewasikia. Waliweza kushiriki katika vikao mbalimbali vya demokrasia katika ngazi za kompania zao hadi ngazi ya kikosi, pamoja na kupambana na changamoto mbalimbali za kimafunzo, na wameweza kufanikisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali kosini pamoja na rais wa 500 jana, na kazi hiyo tulipongeza vijana hao. Hii imewajengea uwezo wa kujitegemea na kuwa na bidii katika kazi. Vijana wamekuwa mstari wa mbele katika uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo. Baada ya kumaliza kutaja mafanikio yaliyopatikana kutokana na vijana hawa kwa mujibu wa sheria Operesheni Magufuli kundi la 7 mwaka 2016. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto kubwa ni kwa baadhi ya mitandao na vyombo vya habari kutokuwa na uzalendo na taifa lao kwa kutoa taarifa zenye kupotosha jamii kuhusu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini changamoto hiyo dawa yake ni vijana waliopitia mafunzo ya JKT na kujionea wenyewe, naamini watakuwa mabalozi wazuri kuelezea jamii mafanikio walioyapata vinginevyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mitihani yao ya kumaliza kidato cha 6 kama ifuatavyo. Basi uwe na kumbukumbu hii ambayo maafisa askari watumishi wa umma na vijana wameamua kukuzawadia. Naomba nikuzawadie Mheshimiwa Waziri. Zawadi inasema funzo kwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi. Maafisa askari vijana na watumishi wa umma wa 432 kikosi cha jeshi, kwa kutambua mchango wako katika kuboresha elimu Tanzania. Umeonyesha ushupavu, uzalendo, uadilifu na nia dhati ya kuinua kiwango cha elimu Tanzania katika serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakupongeza kwa juhudi zako hizo. Sisi kama wadau wa elimu tutaendelea kuwapa maadili mema vijana wanaopitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wawe wazalendo wa kweli. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Hamud Abu Juma, maafisa wakuu, shukrani kwa wageni waalikwa, Pamoja na wazazi ambao Brigedia Jenerali Michael Joseph Isamuhyo, kwa wanakikosi wote, vijana, watumishi wa umma na wale wote ambao wamehudhuria katika hadhara hii ya leo, lakini sana kwa vijana wetu ambao wanamaliza mafunzo yao siku hii ya leo. Naona na kujifunza mambo mengi ambayo hamkupata kuyajua katika kipindi chote mlichokuwa. Makabila yote, dini zote hukutana kuishi pamoja na kufanya mafunzo na kazi kama ndugu wa taifa moja. Yapata yamewajengea uzalendo. Napenda nitoe rai kwenu kwamba mnapaswa kuwa wazalendo wa kweli ambao mtakuwa tayari kulilinda taifa lenu kwa gharama yoyote ile, ili amani, umoja na mshikamano miongoni mwa jamii ya Watanzania iweze kuwa endelevu kwa misingi ya itikadi za vyama vya siasa, dini au mahali mtu anapotoka. Aidha, nawatarajia kuunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kupiga vita rushwa, ufisadi, uzembe, kufanya kazi kwa mapuuza taifa. Unazidi kuiomba serikali kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kifedha kwa kadri bajeti itakavyoruhusu ili kujenga uwezo wa kumudu ongezeko kubwa la vijana na Jeshi la Kujenga Taifa. Na watumishi hapa kazi tu. Naomba nikukaribishe mgeni.
Asanteni sana. Sasa kuona mambo mazuri ambayo vijana wetu wanaweza kuyafanya tena baada ya kwanza ni vijana au ya kidato cha sita au hapa hapana, kwa sababu vitu alivyovifanya ni vikubwa mno kwa miezi mitatu. Na mimi sianzia hapa uwanjani, nimefika nimeona kama mashimo, kwa kweli bado naona kama siamini. Hongereni sana makamanda wote, askari, kwa kuwajenga vijana wetu na kuwapika kwa muda mfupi. Hongereni sana. Amesema naweza nikasema bado tuendelee. Hata MC akiwaambia inatosha, mimi nasema kuhakikisha kwamba vijana wenu wanahudhuria haya mafunzo kwa mujibu wa sheria. Mimi kwanza hamwamini kama ni watoto wenu, uongo kweli? Hongereni sana wazazi kwa kuwa sehemu na nyinyi mtakuwa pia mabalozi wazuri wa mambo mema ambayo vijana wetu wanajifunza wanapokuwa katika mafunzo haya. Sana sana kwa kweli nimefurahi na ninaona ni heshima kubwa kuja hali ya juu, na mimi naamini kwamba hii haishii hapa tunapohitimisha mafunzo. Yaani nyie mtaenda kuwa mabalozi wetu wazuri sana huko mnakwenda. Hongereni sana sana. Wa kuita operation hii Operation Magufuli. Hii inaonyesha fika jinsi ambavyo Jeshi la Kujenga Taifa linathamini na kuenzi mchango mkubwa wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, na sio tu kazi, kwa uzalendo mkubwa, uadilifu hali ya juu, uchapakazi, mambo ambayo ndio msingi mnaojifunza hapa jeshini. Fanya kazi kwa bidii na kuenzi yale mafunzo mliyojifunza kwa vitendo huko mnakokwenda. Nawapongeza sana na nawatakia kila la heri na mafanikio makubwa popote mtakapokuwa baada ya mafunzo haya. Na sio tu kuzalisha mali, lakini mnaweza hata kwenda kuzitangaza. Yaani mmeshakuwa marketing officer. Kwa kweli mmewapika vijana wetu. Kazi yenu ni nzuri sana. Muhitimu wa mafunzo ya JKT. Nilijiunga tarehe 15 mwezi wa 6 1985. Mlikuwa mmeshazaliwa hapo. Wengine hata wazazi walikuwa bado hawajakutana. Yangu mimi nilipomaliza sikuiacha pale getini. Nimeendeleza yale niliyojifunza: uzalendo, uadilifu, kulipenda taifa langu, kufanya kazi kwa bidii, na hii ndio siri ya mafanikio yangu.
Mpaka sasa naikumbuka hata force namba yangu ni AK 0108. Hiyo ndio force 108. Nilikuwa Msange JKT ambayo iko mkoa wa